Kaimu afisa mtendaji wa kata Murangi Bwana Shahidi amemweleza mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Butiama Bi Angelina Mabura kuwa mvua hiyo ikiambatana na upepo mkali imebomoa nyumba 28 na kuezua nyumba zingine 12 katika eneo hilo, jambo ambalo limesababisha zaidi ya watu 210 kukosa makazi.
Na nyumba 28 zimezuiliwa, nyumba 12 zimebomolewa, alafu darasa moja nalo limebomolewa katika shule ya msingi Nyabaengere. Katika kati ya nyumba hizi zilizozuiliwa na zilizobomoka, kuna watu, familia zilizoathirika ni familia 210. 210. Lakini pamoja na kuwa mvua zilinyesha hazikusababisha madhara ya mtu kufa.
Ilikuwa saa 11, yaani hata kutoka nje ulikuwa uoni. Nilikuwa na wageni humo ndani, nikawaambia jamani, hali imekuwa hali hatari, kwa sababu ilikuja ikang'oa hii bati.
Ili bati.
Sasa mimi kufungua mlango ninaona upepo unanisukuma kuingia ndani, nikamwambia kina mama, yani mkimbie. Hawaoni, nikawa ninawasukuma na wale watoto na kina mama, mkimbie. Kwenda mule naye hawaoni mule. Sasa mimi kipindi hicho nikaona kwamba nitoe niokoe wale watoto.
Naye mkuu wa wilaya ya Butiama Bi Angelina Mabura akizungumza baada ya kujionea hali hiyo, amesema hali hiyo imekuwa ikijirudia kila wakati kutokana na wananchi hao kushindwa kupanda miti kuzunguka makazi yao, hivyo kuwataka sasa kufanya hivyo ili kuepukana majanga hayo ambayo yamekuwa yakiwakumba kila mwaka.
Majengo yetu tunayoyajenga hata hapa tulipo tukiangalia, nyumba kwanza tunajenga kwa tope. Ninawapongeza kwamba nyumba nyingi zimeezekwa kwa mabati. Hiyo nawapa pongezi sana kwamba mmeweza kubadilisha zile nyumba za nyasi mmeweka za bati. Lakini mnajenga kwa tope, alafu hazina renta. Matokeo yake kuezuliwa ni rahisi sana au ukuta kuanguka. Kwa mimi niwaombe ile nguvu mnayoitumia katika kubadilisha hali ya nyumba kutoa kwenye nyasi kwenda kwenye bati, mbadilike na namna ya kujenga pia.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ya Butiama amewataka viongozi wa kata na kijiji hicho kufanya upya tathmini ya maafa hayo kisha kuwasilisha taarifa ofisini kwake kwa ajili ya kutafuta msaada kwa wananchi hao ambao wamekumbwa na janga hilo. Mimi ni George Marato, ITV Butiama.